Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bwana safi sana.
Kwa jina nikutambue kama nani?
Kwa jina natambulika kama Kindinda.
Kindinga, tutazame pale bwana. Kindinga, wewe ni shabiki wa Simba Sports.
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club, taifa kubwa.
Taifa kubwa, taifa kubwa, juzi mmeweza kupata pointi 3. Lakini pia kuna mashabiki wa Simba wameshaanza kuwa na imani baada ya kupata pointi 3 dhidi ya Vipers. Unavyoiona wewe timu yako, taswira mbele ipo kwenda robo finali?
Timu yangu ipo uwezekano mkubwa wa kwenda robo fainali kwa sababu haya mashindano unabidi upige mahesabu. Mahesabu ya Simba yanavyoonekana yanawezekana moja kwa moja kaenda robo fainali. Mtihani utakuwa mdogo sana, lakini asilimia 80 au 70 tuna uhakika kwenda robo fainali kama kawaida yetu kwa DC mahesabu tunavyoenda. Kutokana na mahesabu yetu tunapanga vipi? Tunahitaji mechi inayokuja tushinde na Vipers. Tukishashinda tunakuwa no mshindani wetu tunakuja naye, na tusiye na mshindani wetu tunamwangalia mechi yake ano rudiana naye yule kinara wa kundi. Tunamwangalia kama akipata sare kwa tusie tunabidi tushangilie, fainali yetu itakuwa kwake yeye tukishapata ushindi na Vipers. Kama atafungwa kutusie ndio tutaombea sana big up, fainali yetu itakuwa kwake yeye ili tupate kwenda robo fainali. Ndio mahesabu yetu sisi tuko hapo, na tunaamini kinara wa kundi anaweza kapata sare ama kushinda katika mahesabu yetu tunavyoenda.
Okay. Kinara kundi ukizungumzia Raja ya Casablanca.
Raja Casablanca.
Nimesikia hapa kuna shabiki wa Simba alikuwa akipanga matokeo kwamba akija Horoya anambamiza, Vipers uhakika anambamiza. Hii ya kupanga matokeo mdomoni imekaaje kwa mashabiki wa soka hapa nyumbani?
Tunasema Simba ni nguvu moja. Tunaposema nguvu moja, hatutaki tena masiala kutokana na hatua hii tuliyofika nayo. Kutoka tukifanya masiala tunaliaibisha taifa, na taifa hili linatetewa na Simba. Kama taifa linatetewa na Simba, lazima tupambane tuitetee taifa kwa nguvu zote kama miaka yote.
Kwa nini unasema taifa linatetewa na Simba?
Si ndio tuliosababisha timu ziende nne? Au wewe ndugu mtangazaji hauoni? Baada ya miaka kadhaa taifa kudoda, baada ya Simba kuchukua ubingwa ukasema bwana tunataka tupambane tuongelewe Afrika. Na Simba sasa hivi inaongelewa Afrika hadi inapata nafasi ya kwenda Super Cup kwa niaba ya kuipambania taifa. Usio bwana, taifa linapambania hadi CAF wenyewe wanajua bwana kuna timu inapambania taifa. Ndio maana akaamua bwana tuipeleke Super Cup. Ndio maana hiyo inasema lazima twende robo finali tuipambanie taifa letu. Au sio bwana? Tusiweze kuliangusha. Kuiangusha taifa basi.
Sasa robo finali kunaonekana ni kuzuri, lakini kwa the way teams zinavyocheza tumeona kwenye klabu bingwa Afrika timu moja hapo mnayo kwenye grupu lenu Raja Casablanca, lakini pia tunaona timu nyingine ambazo kwenye magrupu mengine imefanya quality ya Simba na timu nyingine ambazo zinafanya vizuri. Tunaona ukanda kule timu za Waarabu kama Raja Casablanca, kuna Wydad. Tunaona quality yao ni ya juu sana. Kuna yale malengo ambayo Simba amejiwekea kufika nusu finali, unayaona kwenye msimu huu kwenye klabu bingwa?
Kwanza tuvuke hatua hii ya kuingia robo finali. Ukishacheza mechi ya robo finali ndio unaweza kujua nitavuka ama sivuke, nitapangiwa na nani robo finali. Sasa tuweze kuzungumzia kabla hatujaweza kufika robo finali. Lengo tufike nusu finali, lakini tuko katika makundi. Na katika makundi ndio katika msitu mzito tunapambania ili tutoke tuingie robo. Tukishafika robo ndio tutapotambua sasa hivi tunahitaji sasa tucheze vipi mechi hii, kama tunaanzia nyumbani ama ugenini, ili tupate matokeo ya kuingia robo nusu finali. Kwa maana robo tushacheza, tushaangalia athari zake zote, tulivyoanzia ugenini, tulivyoanzia nyumbani, zote tunazitambua. Ndio maana nasema kama tutafika robo tuko mtoano sasa. Tunajua sasa hivi robo ni mtoano, tunahitaji twende nusu finali, tunacheza vipi? Ndio hapo tunapoanza kujipanga tena hatua hii. Kwa maana hatua hii sasa hivi tunapambania kwanza tuingie robo.
Performance ambayo ameionyesha kocha Robertinho dhidi ya Vipers, umeona ni performance ya gani? Kwa sababu tumeona wiki za nyuma wakati timu haikupata matokeo mazuri, Mashabiki wa Simba wengine tumeona mitandaoni wameanza kureact, tumeona mitaani wadau wa soka mbalimbali wameanza kureact kuhusiana na kocha. Juzi tumeona performance yake, wachezaji ambao wameanzisha kama Kibu Dennis, tukamwona Phiri kwa sababu iko fit amemwanzisha. Kikosi ulikionaje, lakini pia performance kocha kwako wewe, kwa upande wako amecheza asilimia ngapi?
Kocha mimi naona anafanya kazi zake anavyoweza, au sio bwana? Ila sasa kwa kusema ukweli, ukisema ukweli, yani sisi wanaotuangusha ni wachezaji wetu. Kwa mfano kama mechi ya kule tunacheza na wale Uloya, sasa kocha afanye nini sasa? Kaingia na mtindo kwanza ku defense, wametupiga bao, katoa kiungo, kaingiza forward na kamtoa John Beleke. Watu wametengeneza nafasi, watu wanashinda kuingiza wenyewe katika nyavu. Sasa utamlaumu sasa kocha, unamlaumu wapi sasa hapo? Hapo tunalaumu uongozi wetu na wachezaji wetu. Tunaposema tunaingia katika mashindano ya kimataifa, tuletee wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuamua mechi. Ndio maana kusema nafasi moja ukipata kamba. Sasa sisi bado viongozi wetu wanatuangusha. Kama wanatuangusha ndio maana hapo sasa unaweza kumkuta unalawama, tunamdondoshia kocha. Kwa maana viongozi sasa wametega mtego kumdondoshia lawama. Lakini kama sisi tunaojua mpira, tuletee watu mastreka. Ndio maana tunasema mambo ya kisiasa siasa sisi hatutaki. Tunamhitaji Manzuki, unatuletea katika mkutano mkuu. Wa nini? Sio tunataka Manzuki katika kipichi. Tumtoe pale thamani yake bana. Manzuki tumedunda. Kule alikuwa anafanya vizuri lakini mfumo wa Simba kashindana nao. Tunahitaji Manzuki atupie pale. Sasa wewe unatuletea mtu kama majaribio, hatutaji hayo. Mwisho wake tunaenda na watu wale wale wakongwe. Anapata nafasi 4 tunakosa. Tunakutana na lawama. Lakini mpaka hivi sasa tungepata striker, mpaka hivi sasa ile kundi sie tungekuwa labda kinara kundi. Lakini inashindikana kutokana na viongozi wetu wanatujambisha. Wakae waangalie mashindano ya kimataifa, hataki masiala, lete watu tuje waje kupambana. Au sio bwana? Tumlaumu yeye sasa striker wetu tunakulipa hela kubwa, kwa nini utufanyie hivyo? Sawa. Lakini kwa ile kocha huwezi kumlaumu sana, hauwezi kumpa lawama yoyote kutokana na watu wameweka bana, anaingiza mafundi akatengeneza nafasi, zinatengenezwa nafasi. Sasa kazi ya kocha tena nini? Anambia bwana ingiza mguu hapo nini? Tunamlaumu mchezaji mwenyewe sasa.
Sasa ni nani kwenye kikosi cha Simba unadhani hadeserve kabisa kuwepo kwenye kikosi kile kwa sasa hivi katika ile safu ya 11 ambayo ilianza kwenye mechi ya Vipers?
Sijakuelewa hapo nasema.
Mchezaji gani unaona hadeserve kuwa kwenye kikosi cha Simba tukiangalia kwenye kikosi ambacho kimeanza dhidi ya Vipers juzi?
Kocha ndio anaotambua wanapoperform katika uwanja wa mazoezi. Siwezi nikampangia au si bwana. Kwa maana ukimpangia tunaonekana kama mashabiki sio tunapanga. Bwana akiangalia mwenyewe wachezaji leo wachezesha kule Vipers na sasa hivi waliokuwa benchi, tipu hii ni mwanzishe nani au ni mwache nani, atatambua yeye sasa yeye kocha. Sisi tunachohitaji tutatoa nguvu zetu kuja kuisupport timu yetu kwa nguvu zote kama kawaida yetu, tunajaza uwanja kama wachezaji wa 12, tunatoa shango letu ili wachezaji wetu wapate nguvu na wachezaji wajue kabisa tuliokupo kule sisi ndio tunaumia. Wao wanafanya kazi wanaumia, wanalipwa mishahara, lakini sisi hatuna mishahara zaidi ya kutoa hela zetu kwa wao ili watufurahishe. Si furaha yetu kupata goli kule, kuitangaza Tanzania Afrika, kuitangaza Simba Afrika. Ndio ile ndo kazi yetu sisi. Na zile ndio maana tunajitolea kwenda uwanjani. Katika michezo ya ligi unaona watu hawaendi wengi, lakini mechi ya kimataifa tunajua hii ndio mechi ya international. Tunawapa support kubwa. Au sio bwana? Na wao wachezaji wajitambue hilo, wale waliokuja wale ndio wanaumia. Tunatukana na watu kibao hapa. Kwa niaba wao wakifuata matokeo mabaya, lakini wao na sometime kutokana wanalipwa mishahara yao, hawasikii mauchungu wao, lakini sisi ndio tunaumia zaidi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.